Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayuha sada wassadati, ahlan bikum wa marhaban. Tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, tukitaja aqwalul fuqaha na kutofautiana kwao na dalili zao, na ni haki ya kila mmoja wenu kujua aqwalul fuqaha na kujua kutofautiana kwao. Na ndiyo Abdul Wahhab Sha'rani sahibu kitabu Al-Mizan Al-Kubra alokufa mwaka wa 973 Hijria. Huyu ni mwanachuoni alokuwa katika karne ya 10 Hijria. Kwenye kitabu chake yasema, qala Qatada, man la ya'rifu al-ikhtilaf lam yashum anfuhu al-fiqha, yule ambaye kwamba hajui masala ya ikhtilaf, basi lam yashum anfuhu al-fiqha, hii pua yake haijawahi kunusa ile ilmu ya fiqhi. Kwa hivyo ilmu ya fiqhi ni kila mmoja wetu ana haki ya kujua, na sio kujua rai moja, bali ni kujua rai za wanavyuoni. Na ilmu imekuja ili watu waijue. Ilmu haikuja ili tuwafiche watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwenye hadithi ambayo kwamba ni sahih, man alima ilman fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min nari yawm alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi kama hii atuambia, man alima ilman au man suila an ilm, mwenye kuulizwa elimu ama mwenye kujua elimu kisha akaficha elimu kama ile, basi adhabu yake kama huyo mtu kama huyo atafungwa na lijamu za moto. Na lijamu ni zile kamba na vile vyuma ambavyo wanafungwa farasi katika mdomo wake. Basi hiyo itakuwa ni adhabu ya yule ambaye kwamba mwenye kuificha elimu, naye atafungwa lijamu katika mdomo wake. Kwa hivyo ilmu ni lazima iwekwe wazi, na unapojua rai za wanavyuoni uko na uhuru wa kuchagua ile rai ambayo kwamba unaoipenda wewe, wala sio kuchaguliwa na mwingine. Ndiyo tukamuona Al-Imamu Shatibi rahmatullahi alayhi, sahibu kitabu Al-Muwafaqat. Huyu ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye alifariki mwaka 790 Hijria. Katika hiki kitabu chake ana maneno ambayo kwamba niliyapenda na ni maneno ambayo kwamba yana umuhimu sana katika mujtamaa wetu. Alikuwa akisema ndani ya kitabu chake kama hicho Al-Muwafaqat, kullu ahad faqihu nafsa, kullu ahad faqihu nafsa, yani wanavyuoni wanapokuwa wametofautiana na masala yakapatikanwa masala mawili, pengine wanavyuoni hawa wakakaza katika masala yale na wanavyuoni hawa wakasahilisha. Kwa hivyo rai ni mbili, moja imekazwa na moja imesahilishwa. Basi Imamu Shatibi akwambia uko na uhuru kuchagua rai yoyote katika hiyo, yani kullu ahad faqihu nafsa, kwa sababu kila mmoja ajijua nafsi yake. Mimi siwezi kukufaradhishia, kukulazimisha ufuate rai fulani ambao pengine rai kama ile ni mzigo kwako wewe. Kwa hivyo ni kila mmoja achague ile rai ambayo kwamba anayoiona kwake yeye ni nyepesi na aloipenda yeye mwenyewe, wala sio kulazimishwa. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu anaijua nafsi yake vizuri sana. Kwa hivyo hakuna kulazimishana katika rai, kila mmoja yuko na haki na yuko na uhuru kutegua ile rai ambayo kwamba imenasibiana na yeye na ilonasibiana na zama zake. Ndugu wapendwa, maudhui yetu ya leo ambayo anwani ya maudhui ni je, mfanyi biashara ni lazima atoe zaka katika mali yale ya biashara? Hiyo ndiyo mada yetu ya leo. Tukiangalia wanavyuoni wanatuambia kwamba mali ambayo kwamba yanofaa kutolewa zaka ni aina tano. Moja katika hizo tano ni almaadin warikaz, Ni maadini ambayo kwamba yanatoka chini ya ardhi ama treasure, hazina zile zinazopatikana chini ya ardhi, hizo zinalazimika kutolewa zaka. Ni moja katika mali ambayo kwamba unaambiwa utoe zaka. La pili ambalo kwamba ni katika mali ambayo kwamba wanavyuoni wanatuambia kwamba ni lazima utoe zaka ni azuruu wa thimar, ni makulima vinavyopandwa katika ardhi, hivyo pia unafaa utoe zaka. Jamhurul fuqaha wao wasema kwamba ni aina za nafaka zile ambazo kwamba ndio zitolewe zaka, na kama tende, yani vitu ambavyo kwamba huwekwa kwenye store kwa muda wa mwaka, ambao ni kama mahindi, maharagwe, ngano, tende, hivyo ndio vitu vinavyofaa kutolewa zaka. Lakini Abu Hanifa yeye asema la, sio hizo peke yake, mpaka green vegetable pia vinafaa kutolewa zaka. Mali mengine ambayo kwamba anafaa kutolewa zaka ni mali ambayo kwamba albahaimu minan naami, ni wanyama ambao kwamba ni annaami. Naami ni wanyama fulani ambao kwamba ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na aljamus ambaye ni buffalo. Hao ndo wanyama ambao kwamba wanavyuoni wanatuambia kwamba ndo wanafaa kutolewa zaka. Lakini tukiangalia uzuri kwamba wakati wao pengine ilikuwa hakuna mambo ya ufugaji wa kuku, kwa hivyo ni lazima na kuku. Kuna watu wako na poultry farm, mtu yuko na kuku 500, kuku 100,000, 200,000. Kwa hivyo kwa nini naye asitoe zaka? Kwa hivyo naye ni lazima naye aingizwe kutoa zaka. Ikiwa wenye ng'ombe, wenye kufuga ng'ombe watoe zaka, kwa nini na hawa wasitoe zaka mwenye kuku? Kwa hivyo naye pia waingia. Jamhuri fuqaha hakuwataja, lakini nasema kwamba lazima na hao waingizwe. Kwa nini na wao wasitoe zaka? Kwa hivyo namba ya nne ambapo kwamba mali ambayo kwamba anafaa mali anafaa kutolewa zaka ni pesa, ambayo zamani ilikuwa ni dhahabu na fedha, lakini sasa hivi tunatumia pesa. Kwa hivyo pesa ni lazima itolewe zaka. Na la tano ni urudhu tijara, mali ya biashara ambayo kwamba yametolewa kwamba hii ni mali mtu yafanyia biashara ili apate faida katika mali kama ile, basi mali kama ile, mali ya biashara ni lazima nao yatolewe zaka. Kwa hivyo hizi ni aina tano, na mali ya biashara nayo inaingia kwenye mambo mengi, kwa sababu mali ya biashara inaingia urudhu tijara, ni biashara za aina nyingi ambazo kwamba zinazofaa zitolewe zaka. Kama wakati huu tuko na biashara ya kwenye social media, watu hufaidika wakapokea madollars kwenye YouTubers, wale ma YouTubers wale wanapokea madollars, wanaporusha video yao wanapokea madollars kwenye TikTok, kwenye Instagram. Hiyo pia ni urudhu tijara, na wafaa watoe zaka. Ukiangalia na wengine ni katika hawa ma professionals, hawa hizi mihna zao wanazotumia ma professionals kama ma footballers, kina Muhammad Salah, kina Messi, kina Ronaldo wanapokea mapesa, ni katika urudhu tijara pia hiyo. Ma comedian anatunga mchezo wake kisha anaurusha kwenye mtandao, yapokea mapesa. Kwa hivyo hizi zote ni urudhu tijara. Kwa hivyo hivi ni vitu vitano ambavyo kwamba wanavyuoni wamevitaja ambavyo kwamba ni mali yanayofaa kutolewa zaka. Kwa hivyo sisi mada yetu ya leo ni mada ambayo kwamba anwani yake, je, mfanyi biashara ana lazima atoe zaka kutokana na yale mali ya biashara yake? Swali kama hili lau utamuuliza mtu yoyote atakwambia naam, ni lazima atoe zaka katika mali ya biashara. Lakini ukifanya research kwenye vitabu vya fiqhi utakuta mambo ni tofauti. Yani vipi mambo ni tofauti? Yani kuna rai ambayo kwamba ni kinyume na hii tunayoijua. Yani hii ni rai maarufu mashuhuri, kila mtu yaijua rai kama hiyo na hakuna rai nyingine anayojua. Lakini ukifanya taftishi kwenye vitabu vya fiqhi kuna rai ambayo kwamba iko tofauti na hii ambayo kwamba tunayoijua. Kwa hivyo masala kama haya rai sio moja, bali rai ni mbili. Rai ya kwanza ni ya jamhurul fuqaha na rai ya pili ni ya mwanachuoni ambaye ni maarufu akijulikanwa kwa jina Ibn Hazmi al-Dhahiri.
Kwa hivyo masala kama haya wanavyuoni wametofautiana na rai ziliyoko ni mbili. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha ambaye ni Hanafi, Maliki, Shafi'i na Hanbali. Hivi vyuo vinne wao wanasema kwamba mfanyi biashara ni lazima atoe zaka kutokana na yale mali yake ya biashara, ni lazima, nayo ni 2.5%. Tukiwauliza Jamhurul Fuqaha, nyinyi mwasema kwamba ni lazima mfanyibiashara atoe zaka katika mali yake ya biashara, katika mali yale ya biashara. Je, dalili yenu ni nini? Jamhurul Fuqaha wao wasema dalili yetu sisi ni hadithi rawahu Abu Daud an Samura ibn Jundab, na hadithi kama hii bisanadin layyin, yani dhaif. Na sababu ya udhaifu wake ama ya kuwa laini mpaka ikapewa grade ya kwamba ni laini hadithi kama hii ni kwa sababu katika hadithi kama hiyo kuna watu watatu ambao kwamba ni majhul, watu watatu ambao kwamba ni majhul, hawajulikani, ndio ikapewa grade ya kwamba hii hadithi isnaduhu layyin. An Samura ibn Jundab, yasema huyu sahaba kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema kwamba kana huyu sahaba asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie, ya amuruna, akituamrisha an nukhrija sadaqatan min alladhi na'udduhu lilbai'i. Asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha watoe zaka kutokana na zile biashara wanazozifanya. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba mali ya biashara ni lazima yatolewe zaka. Na dalili nyingine ambayo kwamba ameitegemea ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toeni vile ambavyo kwamba vilivyo vizuri mulivyovichuma. Kwa hivyo wasema walivyovichuma, ina maana hii ni biashara, kwa hivyo lazima itolewe zaka. Lakini waweza ukawauliza kwamba la, Mwenyezi Mungu anasema anfiqu, hakusema addu zakata min tayyibati ma kasabtum. Waweza ukauliza. Kwa hivyo hiyo ndio dalili yao. Na dalili nyingine wasema ni athar ambao ya Saidna Umar ibn al-Khattab. Saidna Umar ibn al-Khattab alikwenda kwenye soko siku hiyo, akamkuta bwana mmoja aitwa Hamas, akamwambia, ya Hamas, addi zakata hadha. Huyo Hamas alikuwa yuko sokoni na biashara zake. Saidna Umar akamwambia atoe zaka kwa ile biashara anayoifanya. Huyo Hamas akamwambia, ya Amiri al-Mu'minin, mimi hivi vitu bidhaa ni bidhaa ndogo tu. Alikuwa akiuza ala za kutia upanga na ngozi ambayo kwamba ni matandiko ya ngozi tu hapo. Akamwambia vitu hizi bidhaa kidogo, kwa nini nitoe zaka? Saidna Umar akamwambia, qawimaha qima thumma addi zakataha, piga hesabu kisha uzitolee zaka. Kwa hivyo hizi ni dalili za Jamhurul Fuqaha zilizowapelekea wao kwamba waseme mfanyi biashara ni lazima atoe zaka katika mali yake ya biashara. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya pili ni rai ya Ibn Hazm. Ibn Hazm ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa, na huyo Ibn Hazm aitwa Ibn Hazm al-Dhahiri al-Andalusi. Al-Dhahiri, yani hiki ni chuo cha Al-Dhahiri, wao huwa wanachukua dhahiri nafsi. Huyo Al-Dhahiri ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa wa Kisunni na ana kitabu chake maarufu ambacho kinachoitwa Al-Muhalla, na muasisi wa hiki chuo ambacho cha Al-Dhahiri, muasisi ni Daud ibn Ali ambaye alokufa mwaka wa 270 Hijiria. Alafu akaja Ibn Hazmi akaghurika na akaingiwa na hamu, yani akayapenda hizi fikra za Daud ibn Ali, na yeye ndiye akawa ni mwenye kukinusuru hiki chuo cha Al-Dhahiri Ibn Hazmi ambaye alokufa mwaka wa 456 Hijiria. Ibn Hazmi asema jamhur dalili yao ni dhaifu ama si dhaifu? Jibu ni dhaifu. Hadithi ile tuambiwa sanaduhu layyin.
Asema mimi nina hadithi ambayo kwamba ni aqwa, iko na nguvu zaidi kushinda hiyo. Kwa hivyo mimi siwezi kutegemea hiyo hadithi yao. Ibn Hazm yasema. Kwa hivyo Ibn Hazm asema mimi niko na hadithi kama hiyo ambayo ni hadithi an Ali ibn Abi Talib, hadithi rawahu Ahmad wal Hakim, na Albani asema kwamba ni hasan hiyo hadithi, wa hasanahu Albani. Asema Ali ibn Abi Talib, an Ali ibn Abi Talib qala, Ali ibn Abi Talib yasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani zimshikie yasema kwamba afautu lakum an sadaqati alkhayli warraqiq. Mtume awaambia masahaba zake, afautu lakum an sadaqati alkhayli warraqiq, nimewasamehe nyinyi kutoa zaka za mutakapokuwa mwauza farasi ama mutakapokuwa mwauza watumwa. Kwa hivyo Ibn Hazm asema, angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la, amewasamehe, hakuna zaka ya kufanya kitu unachokimiliki ambacho wakiuza kama biashara, hufai kutolea zaka. Na farasi wakati huo ilikuwa ni biashara kubwa, watumwa ilikuwa wakati huo ni biashara kubwa. Mtume awaambia kwamba hakuna zaka. Kwa hivyo hii ni dalili ya Ibn Hazmi yawaambia kwamba hakuna zaka katika mali ya biashara. Hii ndiyo dalili yake. Jamhurul fuqaha wao wasema la, ni lazima utoe zaka. Ibn Hazmi yeye asema la, hakuna zaka katika mali ya mfanyaji biashara. Yani mfanyaji biashara, yale mali ambayo kwamba ni ya biashara hakuna zaka. Lakini Ibn Hazmi asema hakuna zaka, lakini atatoa swadaka, wala sio zaka, ambayo zaka ni 2.5% ni atoe. Lakini asema la, bali ni swadaka ndio atoe, sio zaka. Na dalili yake asema dalili yangu ni hadithi ambayo kwamba rawahu ashabi sunani, ambao hadithi yenyewe an Qais ibn Abi Gharaza. Hadithi kama hini, huyu Qais yasema kwamba sisi wafanyaji biashara wa Madina ilikuwa tumebandikwa jina tukiitwa Samasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupatia jina bora zaidi ya hilo, zuri ambalo kwamba zaidi ya hilo. Asema Mtume alikuja akatwambia, ya maashara tujjar, yani enyi wafanyaji biashara. Yani baada ya Samasira Mtume akawaita tujjar, akawaambia ya maashara tujjar, yani enyi wafanyaji biashara, inna hadhihi albuyu'a, hakika hizo biashara zenu, yahdhuruhu allaghwi au alhalifu, hizo biashara zenu zimetangamana na upuzi na kuwapa ovyo ovyo. Fashaubuhu bisadaqa, Mtume akawaambia kwamba zitwahirisheni kwa kutoa swadaka. Kwa hivyo Ibn Hazm asema, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia nini hapa wafanyaji biashara? Awaambia kwamba watwahirishe yale mali yao kutokana na upuzi ule wanaotoa wakati wa biashara na kuwapa kwa ovyo ovyo. Mfanyaji biashara huwa mwenye kuwapa ovyo ovyo, wallahi mali yatoka China, hata kama yatoka China lakini ya nini wape? Utasikia wallahi mali yatoka China, wallahi hii ni asli. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yatahirisheni hayo mali yenu kwa kutoa swadaka. Kwa hivyo Ibn Hazm asema hii ni dalili yangu kuonesha kwamba mfanyaji biashara hakulazimika kutoa zaka katika mali yake ya biashara, bali ni atoe swadaka, na swadaka ni vile atakavyo, vile atakavyoona faida alopata, basi kile atakachotoa ni yeye mwenyewe. Akiwa ni mkarimu atatoa zaidi, ikiwa si mkarimu atatoa kidogo, lakini ni atoe swadaka wala sio zaka. Kwa hivyo rai ya kwanza yasema nini? Jamhurul fuqaha wasema mfanyaji biashara ni lazima atoe zaka katika mali yake ya biashara. Rai ya pili ni rai ya Ibn Hazmi, yeye asema la, hakuna zaka kwenye mali ya biashara, bali ni atoe swadaka, na swadaka kiwango hakuna cha kiwango, ni vile utakavyo wewe. Hizi ni rai mbili, ndugu mtazamaji, na uko na haki kufuata rai yoyote Hawa ni wanavyuoni na huyu ni mwanachuoni, hawa wako na dalili zao na huyu yuko na dalili zake. Kwa hivyo hakuna kupingana, bali watu waheshimiane. Ile rai utakayotagua wewe sio lazima umlazimishe mwenzako. Kila mmoja yuko huru na kutegua rai yake, ile rai anayoipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, istafti qalbak, istafti nafsak wa in aftaka almuftun. Uliza nafsi yako, uliza akili yako unapotolewa fatwa yoyote. Kwa hivyo ni wewe na akili yako, ni wewe na moyo wako kukubali rai, wala sio kulazimishwa na mtu. Wa ila liqain akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.